The Switch.
Ah,
Dun, dun, dun.
da bana.
Dun, dun, dun.
Dan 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 dan.
Kama umekatili hivi ilikuwa inabidi
Dan.
Da.
Yani kama mizuka ilikuwa inampanda hivi MrapLion.
upite na mistari mwe.
Hiyo si ni beat au?
Eh.
Kama vipi picha nalo wewe?
Can I flow one time? Yeah.
Tunaenda nalo.
Mpe vibe, mpe vibe
Give me that beat.
Mpe
wewe, mpe vibe.
Give me that beat.
vibe, mpe vibe.
Yeah, I like that. 1992 August boy nazaliwa, thanks God, thanks Pancho, cause them raps kufikiriwa, wadini tulizaliwa, wengine wakafa pia, rest in peace.
Huh?
Midele nawaombea, nikaona mwanga wa dunia na giza lake pia, napoishi kwenye hood watu wanapata tabu sana pia. Mimi ni mtoto wa mtaa, natokea Kigogo. Ukiniona ni mdogo, but I got heavy buzz. One time, twende tena, twende tena.
Yeah. Yeah, let go.
This for my beautiful ladies, man.
Let go.
Oh yeah.
Yeah, kuna watoto wazuri wananisikiliza right now, au sio?
Yeah. Uh-huh.
It is the switch you already know.
Yeah.
Yeah, naomba basi niwape kitu kidogo, au sio?
Uh-huh.
Yeah.
One time. Yeah. Yeah. Najua na wakati mgumu, but honey you strong. Najua navyopenda mziki, unajua for so long. Niko club mina shows, wanalala alone. Sio kama mi napenda, naumia moyoni, pole baby. Na hivi juzi tumepoteza mtoto, hamna muda unaonihitaji, kasasa zinakutesa ndoto. Ona Mungu yu mwema, memweka mkono wa kushoto, jikaze, mimi niko hai, takutunza vyovyote. Yes, I had couple of women, but now niko solo. Ulinipenda toka maisha yangu low low. Yeah, hakuna mtu aliyeni follow. Yeah, mpenzi wangu ulikuwa na roho, nikikosa sijafanya makusudi, mimi ni binadamu, kunsamehe hauna budi.
Yeah.
When a good girl, mimi ni boy so rude, napenda unavyonitoa back to the good mood, tupia unavyoweza uaumize makusudi, ukilia nitabembeleza, sitochoka mimi naahidi, hawajui niliwekeza toka long, niko mad rough, nisha play haukunipa red card.
Hey.
We samaki, mimi ni maji, we ni kesi, mimi ni jaji. We ni mess, nipe pass kama Shavi, drop on night dress, uwanja malavi davi.
Y'all ready?
Wow!
MrapLion in the building, ladies and gentlemen, yeah
Yes.
Nah, me.
man.
So hii ni kama message kwa mtoto mzuri ambaye anamvumilia mchizi ambaye halali home, yuko busy ana hustle, you know.
Bwana, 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 yeah, you understand, ana hustle, lakini kila nikimwambia niko studio anafikiri labda namcheat, niko sehemu fulani ambayo yeah, maybe anataka nimcheki kwenye video call.
Yeah. Yeah.
Sometime nashindwa, unakuta labda inabidi ni concentrate na kurekodi nyimbo, so najaribu kumuelezea, na hii ni situation ambayo tunapitia wasanii tofauti.
It's a real story.
It's a real story of course, yeah. Real story.
Oh yeah.
Yeah.
Ndio nyimbo zangu nyingi zinakuwaga hivyo. Kuna msichana mmoja,
Bye.
Okay.
sitaki kuongea, kuna msichana mmoja nilikuwa nampenda sana.
Oh.
Yeah, nilikuwa nampenda sana na nilitegemea ataweza kunizalia lakini hakunizalia.
Oh.
Yeah.
MrapLion tena sasa.
Nakwambia kweli.
Wakawe yule.
Nasema kweli, leo birthday yangu, I have to say, I have to be honest.
Wakawe yule.
Eh.
Wakawe yule alishaondoka.
Hey. MrapLion.
Ananikumbusha mbali huyo.
Yeah.
Kwa MrapLion ulikuwa unataka mtoto?
Yeah, serious, kwa sababu unajua kama leo birthday yangu umri unaenda, alafu mtoto ni baraka, naamini hivyo, na kingine ni kwamba anacheka sana.
Jamani. No, naona MrapLion mwenyewe ni mdogo.
So yeah, alinikatili.
Age imeenda, eh.
Yeah.
Yeah, mimi ni mtu mzima sana. Alinikatili, na ni kwamba familia yake walivyojua tu kwamba mimi ni msanii, kwa sababu aliwaambia na mtu nampenda na nimeishi naye sana, lakini walivyojua kwamba ana date na msanii akasema hapana, tuwezi kukubali.
Eh.
Na huwezi kuamini nilikuwa nishakutana na wazazi, ila sikuambia kama mimi ni artist, ila walikuja kuniona, walivyoniona kazi zangu akasema no no.
Kipindi hicho dread hauna.
Kipindi hicho sana dread, sasa hivi sioni kwa rasta.
Na ulikuwa na mpango wa kumuoa kabisa huyo binti?
Kwa binti?
Eh.
Jamani, MrapLion pia anani surprise leo.
Yaani out of kukuzalia wewe mtoto, ulikuwa una plan za kumuoa, ulikuwa unataka tu uzae naye tu?
Mimi nilikuwa kiukweli hayo ni mapenzi. Umeona wale mtaja Wakawe, Wakawe naye alinizingua nikamwimbia nyimbo yangu ile na Jux inaitwa Usiende Mbali. Ehe, nilikuwa na malengo naye, na right now nilikuwa naitafuta mtu tu wa kusettle naye, kwa sababu sisi tunakutana na watu wengi, tunapendwa na watu wengi, pia tunapenda watu wengi. So lazima utafute sehemu ambayo unaweza ukatulia kidogo. Hata ukiuliza lini nimekuja hapa MrapLion, girlfriend wako nani nataja, lakini sasa hivi kunaweza siwezi kusema.
Oh yeah.
Uko single?
Sasa hivi niko single.
Hujapata bado?
Napendwa pendwa tuna
Wakati na rap hapa.
MrapLion leo anani surprise ujue.
Yeah, yani kati ya MrapLion hapa na rap kama namuona Albert Mangwair hivi.
Yeah,
Yeah.
Yeah, amekuinspire kwa kiasi gani?
yes.
Yani huwezi kuamini, naweza nikasema ni kwamba kati ya watu ambao nilikuwa nawasikiliza sana ni Albert, na nilikuwa napenda style yake kwa sababu hata yeye mwenyewe pia Alikuwa anampenda Ching. Mi Ching nimemsikiliza, yes, fabulous.
Chingaling.
Ni flow fulani ambayo haina fujo, imerelax, hata kama ni mziki mtu anasikiliza ujumbe, at the same time mtu ana enjoy. Ni Kiswahili lakini mtu anaona kama Kiingereza.
Kama Kinyamwezi.
Kwa hiyo ya na mimi nilikuwa na dream sana ya kufanya kazi na Albert Mangwair, nakumbuka, lakini haikuwezekana, ndio mambo yalikuwa yametokea, akawa ametutangulia bro.
Yeah.
Lakini nakumbuka aliniachia, aliniandikia tweet ambayo tweet siwezi kuisahau katika maisha yangu yote. Nakumbuka alisema, "Our names will survive for generations. I see the future in you too, brother." Hiyo ipo, niliweka hadi Instagram.
Do.
So hiyo ilinionyesha ni jinsi gani kwamba bro alikuwa ananikubali.
Oh.
Oh yeah.
You already know.
Yeah man.
Wow.
By the way, happy birthday mzee wangu.
Bwana, thank you so much. It's my birthday today. Yeah.
You already know.
Agasti 18. Na najiuliza kwa nini,
It's Leo season.
Leo season, yeah.
yes, Leo season. Najiuliza kwa nini kila tarehe yako ya kuzaliwa unakuwa unaachia kazi. I remember mwaka jana pia uliachia Kibabe tarehe 18 ya mwezi wa 8.
Yeah. Yes.
Why kila siku yako ya kuzaliwa unakuwa unaachia kazi?
Naweza nikasema kwamba kwangu ni sioni siku nzuri zaidi ya hiyo. Na kingine pia ni kwamba kwa sababu mimi sio mtu wa mambo mengi sana, labda kama nitafanya, nitachill na washikaji, nitachill na watu fulani wawili watatu, tutaenjoy nini, lakini huwa napenda pia ni wakati ambao pia mashabiki wangu nao niwape kitu, sio tu kwamba ni sababu ukiangalia sijatoa project muda mrefu sana, ni kwa sababu ya mambo kadhaa kadhaa ambayo yalikuwa yametokea. So nikasema okay, let me find a day ambayo naweza nikatoa hii project ili pia wakati na celebrate birthday yangu na mashabiki nao wana celebrate pia, you understand?
No, yeah.
Oh yeah.
Sababu comments zimekuwa nyingi sana, watu wamekuwa wakinicheck sana, MRAP, inabidi tutoe project, inabidi ufanye hivi na hivi, wengi sana, wengi sana.
Na nakumbuka last time ulikuwa unasema hutoi kazi kwa sababu pia shule imekubana na nini. So this time maendeleo yako vipi?
Yeah, this time is
Shule tayari tumemaliza.
nilishamaliza, yeah, nilimaliza.
Plans ziko vipi?
Nilimaliza na niwaambie tu kitu kimoja, mashabiki wangu wasione kwamba nilikuwa kimya, kwamba sina sababu, ila nilikuwa na sababu, kwa sababu kuna mambo yalivyotokea tu haya matatizo haya ya mambo ya corona nini, maboda yakafungwa. Mimi nilikuwa na mambo yangu ambayo nilikuwa natakiwa niyafanye pia, ambayo ni ya muziki, ila ni siyafanyia hapa. So like ile pale ikawa I mean hold back, nikasema okay basi kwa sababu imetokea itabidi nisubirie ni buy tena time. Yeah, so the reason ndo maana nikawa niko hivyo, na pia na watu ambao nafanya nao kazi ambao wako nje ndo wao tayari nilikuwa nataka niende nikaonane nao nifanye nao project, kwa hiyo nikawa niko stuck, nimeshindwa kuondoka.
Nje wapi?
I don't know if I can say the place. Nataka paka labda siku nikifika pale ni post picha watu waone. Unajua kuna watu.
Au inaweza kuwa ni Marekani. Inaweza kuwa ni Marekani kwa sababu unakumbuka last time alikuja na yule jamaa anaitwa Trevor, yes, kutoka
Au unaweza kuwa pia ni South Africa.
Trevor, yeah, you remember?
Marekani, ni mshikaji ambaye anadili mambo ya YouTube.
Yeah. He's my good friend, yeah.
So alikuja ali hang naye sana kwa hapa Tanzania.
Yeah.
So probably huyo ndo moja kati ya watu ambao unaenda kufanya nao kazi.
Yule ni mmoja wapo, ila pia kuna mshikaji wangu anaitwa Liberty, alikuwa kwenye Liberty, yeye yuko Nigeria, shout out to him. Yeye yuko Nigeria, na alikuwepo kwenye yale mashindano ya Empower Africa. Yes, he was in top 10 na alikuwa pia na Mr Eazi.
Oh yeah.
Yeah, he's in America, yupo Marekani pia, ni mtu ambaye yuko interested mimi kufanya naye kazi, ananipenda sana, so ni mtu ambaye tayari tushafanya project, ila tulikuwa tunataka tujue tunafanyaje, labda hata kama tungeenda kwao Nigeria, kwa sababu ni watu ambao wako willing kunialika na kila kitu. So nilikuwa na mambo mengi hapo katikati kiukweli. Yeah.
No, okay.
MRAP tumesomea nini? Msema shule tumemaliza Mascom.
Yeah, nimesoma mass
Mass
Okay.
communication, Bachelor of Arts in Mass Communication.
communication.
Okay, that's nice.
Yeah.
Je, unataka kufanyia kazi ulichokisomea, unataka kujikita zaidi katika music?
Oh, sasa nikasema kwamba it was my plan na nilisoma ile ni kwa sababu ni somo ambalo nilihisi kwamba nikisoma nilikuwa nataka kwenye masuala ya entertainment, nilikuwa nataka niwe na wigo mpana, nisijibane tu kwenye mziki, you understand? Mwisho wa siku nije kuwa na idea za kutengeneza hata mimi baadaye vipindi, okay, na maybe nafanya naweza tukasema naweza nikawa hata msemaji wa kampuni au msemaji wa nani, vitu vyote hivyo naviweza kwa sababu ni mass communication, I can communicate with people. So hiyo hapo naweza nikasema ni kwa baadaye, kwa sababu ni profession yangu, kwa hiyo nahisi nitakuja kuifanya baadaye, kwa sababu kuna opportunities nyingi sana. Ukiangalia kuna opportunities na nimepata pia hata opportunity, kuna mtu yupo, kuna watu wa UNHCR, you understand? So inabidi nitulie kwanza, niangalie ni wakati gani ambao nitaweza kufanya hivyo vitu, kwa sababu nitasimama kimziki ndo nifanye afu nirudi, lakini siwezi kuacha mziki kwa sababu mziki ndio kitu ambacho nakipenda na kimenikuza. Bila mziki mimi nisingekuwa hapa, you understand?
Oh yeah.
So yeah, I respect that and respect to Pancho ndo Da, rest in peace brother.
Oh yeah. Kizazi kabisa. So
Ndio nyimbo ambayo umeifungua nayo hiyo hapo.
Yeah.
Yeah, nyimbo imenikumbusha mbali sana, ilikuwa ni kati ya zile collab ambazo tulifanya ukiachana na Press Play. Na kama unakumbuka zilikuwa nyingine nyingi sana zikutoka kama tano hivi.
Ilikuwa ni series by that time.
Yeah. Ni series, yeah, we had so many hit songs, man.
You already know.
Yeah.
So leo ni siku yako ya kuzaliwa, by the way, una ngoma mpya. Tell us kuhusiana na ngoma.
Yeah, man.
Ngoma inahusiana na nini? It's like kama again umemwimbia mtoto humo ndani.
Okay. Yeah, man. Yeah, man. Nyimbo inaitwa Maila. Maila ni wimbo ambao kwanza naomba niseme kitu kimoja.
Ndo huyo sasa.
Yaani da bwana, wimbo umeandikwa na ndugu yangu kabisa wa damu, bwana Dogo Janja. Tulikuwa studio ya akaniambia, bwana bro, bwana hii beat kali sana, inabidi ukae wewe. Mimi nikiimba inabidi uimbe wewe. Kwa hiyo pale nakumbuka, ngoja niongelee session wakati tunafanya wote tulizima simu na kuna wakati tulikuwa tunataka tutoke nje tu refresh, lakini Janja akasema hamna kuondoka mpaka tumalize nyimbo. Kwa hiyo Janja ndo ameiandika ile nyimbo, mimi nimeimba. So shout out to him, na amefanya hivyo for love, na ni mtu ambaye huwa na hang out naye sana, so you understand tuna chemistry. Kwa hiyo ndio maana nikafanya hiki kitu na watu watasikia nimebadilika. Nimemwimbia mwanamke ambaye nilikuwa nampenda anaitwa Maila, ila kuna vitu akanifanyia kutokana na situation ya maisha. Hivi vitu vinatokea dunia nzima, so mwanamke atataka uwe na kitu, sometime ukikosa anaondoka. So ameniacha na mtoto. It's a story, it's like a love song, and trust me, watu watapenda the way I've changed.
Oh yeah.
Yeah, man.
Kizazi kabisa. Anything you want to share to the fans?
Okay. Watu ambao wanasikiza right now wategemee video. Nilikuwa nataka nitoe video leo, lakini nimeona video nitoe Ijumaa ya ili watu wasikilize kwanza nyimbo, na pia nilikuwa nataka watu ambao wanasikiliza sasa hivi ambao hawajanifollow hawajasubscribe katika YouTube yangu wacheki pale waandike MrapLion, nimeweka audio, ila video Ijumaa, I promise you guys nitawapa. Na huu ni MRAP, na one time nataka nifanye hivi kila mwezi mpaka nitakapokuwa nafanya, lakini nataka niwape nyimbo kadri ninavyoweza, kwa sababu yani nataka kila mwezi, yani kama hapa tuhesabu tena mwezi natoa audio na video.
Kila mwezi. Oh yeah.
Yeah, that's it.
Okay.
Kizazi kabisa.
Yeah, man.
Wish you all the best, au sio?
And shout out to Big Boss Diamondplatnumz, shout out to him. Anatupa platform, you understand, kwa sababu sehemu kama hii mimi nipo hapa katika birthday yangu najisikia vizuri sana, naongea na watu wangu, wanasikiza kazi yangu mpya. Without him nisingeweza kufanya hiki kitu, so shout out to him, aendelee kufanya hivyo. Yeah.
You already know. Guys, by the way, MRAP, wish you all the best, au sio?
Oh yeah.
Bana, asante sana.
Kizazi sana.
Happy birthday to you, by the way.
Afu Ami ananoga siku hizi.
Happy birthday.
Oh.
Kama nataka kusemaje labda?
Tutaongea.
Kwa hiyo kutakuwa kuna Maira part 2.
Kulikuwa na Maira Matitu, umemuelewa sijui? Kama hujamuelewa ibidi usikilize ngoma vizuri.
Guys, wish you all the best, au sio? This is the Switch.
Bwana, asante sana. Ray, one love, man.
Pamoja sana, pamoja sana.
Yeah. Lilomi, thank you, bro.
Anytime.
Thank you for being there for me.
Anytime.
Ami, love you so much. Thank you so much.
Thank you.
Vasla, I see you, my man.
You already know.
Yeah.
The Switch.